Leo tumeshiriki kikao cha management ya Wizara ya Maliasili na Utalii, kikao ambacho kimepitia pamoja na mambo mengine kuangalia ustawi wa maendeleo ya misitu na sekta ya nyuki, ambapo tumejadili namna ya kuboresha usimamizi wa sekta hizi mbili ili kuongeza tija, lakini kuoanisha utendaji wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania katika kazi zake za kila siku na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo tunaanza kuitekeleza rasmi baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka jana. Katika kutekeleza malengo hayo yako masuala kadhaa ambayo ilani imeelekeza. Moja ni kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa na ekolojia stahimilivu kwa maana ya kuwa na misitu iliyonawiri, kuwa na sekta ya nyuki ambayo inatoa mchango katika uchumi wa taifa, lakini kuwa na mkakati endelevu wa upandaji miti na kufanya mandhari ya nchi kuwa stahimilivu kwa ajili ya afya, lakini maendeleo ya mazingira kwa ujumla wake. Na mmeona kazi ambayo tunaendelea kuifanya katika jiji la Dodoma. Ukitizama katika mazingira ya ofisi hii ya Wizara ya Maliasili na Utalii, lakini mazingira ya ofisi nyingine katika eneo hili la ofisi za serikali eneo la Mtumba, utaona kuna miti ambayo imepandwa kwa ustadi mkubwa na inafanya vizuri. Sasa upandaji huu wa miti umekuwa ukifanywa na taasisi yetu ya TFS kwa kushirikiana na mamlaka nyingine na asasi za kiraia vile vile, lakini mtu mmoja mmoja katika maeneo yao tumekuwa tukiwahimiza kupanda miti. Sasa umeona kuna miti ya aina mbalimbali ambayo tumeipanda hapa na imenawiri na imestawi vizuri. Sasa tutatoa tu wito kwa wananchi wa jiji la Dodoma kuendelea kupanda miti ya aina mbalimbali, kuanzia miti ya matunda, miti ya kivuli na miti yote ambayo inapendezesha mandhari, lakini pia maeneo ambayo yana mifumo ya ekolojia hasa ya maji na wenyewe pia wapande miti. Lakini jambo kubwa zaidi ambalo natoa wito kufanyika katika mazingira yetu ya Dodoma ni kuhifadhi miti yote ya asili, kuhifadhi misitu yote ya asili ambayo katika ukanda huu ili kuifanya Dodoma iweze kuwa na ekolojia stahimilivu kwa maendeleo ya wakazi wake na kuweza pia kuhimili maendeleo makubwa ambayo yanategemewa katika jiji hili ya viwanda, ukuaji wa watu, lakini ongezeko la makazi.